Hujambo mwanafunzi, karibu tena katika kipindi chetu cha leo. Leo nataka kushughulikia hadithi ya Shibe Inatumaliza kama mojawapo ya hadithi katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba na Hadithi Nyinginezo. Hii ni mojawapo ya hadithi ambayo ina jazanda kubwa zaidi, na hivyo basi si hadithi ambayo wanafunzi wengi sana wameweza kuipenda. Sasa nataka kutumia pengine fursa hii katika kurahisisha kazi hii, na nitaangalia kwanza kwa mujibu wa muhtasari wa hadithi hii. Bila shaka ningependa kukusihi kama mwanafunzi kwamba kwako wewe, ili kuelewa pengine mambo mbalimbali yanayoshughulikiwa katika hadithi zile fupi au katika kuelewa hadithi yoyote ile, ni muhimu sana wewe kuelewa pengine ule mtiririko wa vitushi au ule muhtasari wa ile hadithi, ndiposa uwe katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuelewa baadhi ya maudhui yanayoendelezwa na wahusika mbalimbali na pamoja na kile ambacho kinakuzwa katika kazi hii kuanzia mwanzoni hadi pale mwishoni. Sasa kipengele cha wahusika ni kipengele muhimu sana katika uchambuzi wa kazi yote ile ya fasihi. Manake ni kupitia kwa hawa wahusika ndiposa tutakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuelewa ni maudhui gani wanayoendeleza na pengine wanatumia lugha kwa jinsi gani. Na sote tunaelewa fika kwamba huwezi ukasema umechambua kazi ya fasihi pale ambapo hutakuwa umeshughulikia maudhui, umeshughulikia dhamira na pengine kushughulikia sifa na umuhimu wa wahusika mbalimbali na vile vile kushughulikia pengine matumizi ya lugha katika kazi hiyo. Sasa leo nataka kuangalia pengine kipengele cha muhtasari au mtiririko au ploti ya kazi hii au hadithi hii ya Shibe Inatumaliza. Kwanza tutaangalia mwandishi wa kazi hii ni nani. Kazi hii imeandikwa na mwandishi fulani kutoka Tanzania ambaye anaitwa Salma Omar Hamad bila shaka. Huyu ni mwandishi ambaye bila shaka amebobea katika uwanja wa fasihi na vile vile ameweza kuandika kazi nyingi tu za fasihi ambazo hatutazirejelea sasa hivi, ikawa tu ni muhimu pengine kumtaja tu kwa sababu ndiye mwandishi wa hadithi hii Shibe Inatumaliza. Hebu tuanze kwa kuangalia Shibe Inatumaliza, maana ya pengine anwani hii ni gani? Kwanza kuna neno shibe, shibe linatumika hapa. Maana ya kushiba ni ile hali ya kutosheka. Umekula kitu fulani hadi pengine ukatosheka. Hapo ndipo tutasema kwamba umeshiba. Alafu inatumaliza, imetumika kijazanda ukiunganisha yale maneno mawili. Ni kwamba umekula sana na kula huku kunaathiri watu wengine kwa njia moja au njia nyingine. Kwamba kule kushiba kuna madhara yake katika jamii hii. Sasa tutaangalia pengine, tuanze tu moja kwa moja katika mtiririko wa vitushi. Mwandishi wa hadithi hii anatutanguliza kwa kutupeleka pale Kiamboni, kwa pale ambapo pana wale wahusika wawili ambaye mmoja anaitwa Sasa na mwingine anaitwa Mbura. Tunaambiwa wako kwenye baraza la chumba chao pale wamejikunyata na macho yao wamewatupa kwa boma la jamaa fulani au bwana fulani ambaye anaitwa Mzee Mambo. Tutajua pengine ni nini haswa lililokuwa likiendelea katika lile jumba au katika yale makazi ya Mzee Mambo. Hawa wahusika wawili ambao tunatangulizwa nao, Sasa pamoja na Mbura, ni mawaziri, na ni mawaziri ambao wanafanya kazi katika Wizara ya Mipango na Mipangilio. Wizara hii ni mojawapo ya wizara ambazo zina kazi ngumu zaidi, kwa sababu sote tunaelewa kwamba wizara na mipangilio si kazi ambayo ni rahisi, na ni watu ambao wamejituma sana katika kufanya kazi hii, wamejituma zaidi katika kufanyia taifa lao kazi, kwa hivyo ni wazalendo. Ni wizara ambayo bila shaka naposema kwamba inashughulikia vipengele vya kupanga na mipango na mipangilio, unaelewa kwamba katika jamii yoyote ile lazima pawe na mipango na lazima pawe na mipangilio, ndiposa miradi mbalimbali ya serikali iweze kutimizika au iweze pengine kuelekezwa namna ambavyo inafaa kuelekezwa. Sasa mabwana hawa, kumbuka, wamejikunyata na wamejikunyata katika pengine baraza la lile jumba lao, na ni mwendo wa saa 6 za adhuhuri bila shaka. Na watu hawa wanafuatilia matukio fulani.
Kumbuke kwamba ni mawaziri katika Wizara ya Mipango na Mipangilio, na matukio haya yanaendelea kwa mzee fulani ambaye anaitwa Mzee Mambo. Bila shaka kwa Mzee Mambo lazima pawe palikuwa na mambo fulani yaliyokuwa yakiendelea, ndiposa tunaona wahusika hawa wawili Sasa na Mbura pengine wanafuatilia yanayoendelea pale. Pengine kabla sijaendelea, kuna haya majina mawili, Sasa na Mbura. Hatuelewi kwa nini mwandishi aliamua kutumia haya majina mawili, kwa sababu unapoyaunganisha haya majina yanaleta jina moja, Sasambura. Na kusasambura bila shaka ni kule kula kitu fulani, kukivamia, kukimaliza bila kubakisha chochote. Huko ndiko kusasambura. Sasa pengine tutajua baadaye ni kwa nini aliamua kutumia majina haya mawili ya hawa wahusika katika kazi hii. Sasa tunaenda moja kwa moja, acha tuangalie huyu Bwana Mambo alikuwa ni nani. Bwana Mambo ni mmoja kati ya wafanyikazi ambao walikuwa ni wafanyikazi kivuli tu, watu ambao hawakuwa wanafanya kazi lakini walikuwa wanalipwa au wanajilipa mshahara mnono. Tunaambiwa kwamba bwana huyu alikuwa ni kivuli. Kwa sababu gani? Ana vyeo vingi lakini haelewi maana ya vyeo vyake. Ana vyeo vingi lakini haelewi pengine umuhimu wa vyeo hivi na majukumu ya vyeo hivi. Na mwenyewe anajisemea kwamba angekutana na watu au mtu amuulize kuhusu maana ya vyeo vyake ni gani au cheo chake ni gani na ni kazi gani anayofanya, angejipata akianza kutapatapa tu na maneno hapa na pale, pengine kuanza kusema kwamba hii ni third world, mambo ambayo hangeweza kuyaeleza yeye mwenyewe. Sasa tunaona ni mmoja kati ya viongozi ambao wana vyeo vingi serikalini lakini hawajui maana ya vyeo hivi. Wengine wanapofanya kazi, yeye hafanyi kazi. Ni vile tu vyeo ndivyo anavyotumia kujichumia au kujipakulia mishahara mikubwa. Jambo jingine ambalo pia linadokezwa kuhusu bwana huyu ni kwamba bwana huyu halipwi mshahara, kwamba hakuna ambaye ana uwezo wa kumlipa mshahara. Bwana huyu, watu wanapofanya kazi kwa bidii, yeye tunajua kwamba hafanyi kazi, yeye ni anafanya katika wizara ambayo haijulikani, yeye anafanya kazi ya kupakua tu, yani anajilipa yeye mwenyewe, anajichotea pesa kiasi ambacho kitamtosha na kuacha pengine pesa zile kidogo kwa wale ambao wanafanya kazi zaidi. Sasa tunaona pengine tunaweza tukasema kwamba kuna kutowajibika kwa watu hapa au katika serikalini, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajilipa tu mishahara au wanalipwa mshahara mnono lakini hawafanyi kazi. Ninaposema kwamba ni mfanyikazi kivuli, ni sawa tu na ghost worker, wale ambao wanalipwa tu lakini wenyewe hawafanyi kazi. Alafu vile vile inasemekana kwamba katika pengine jumuiya hii au katika serikali hii ni kwamba kwao muhimu haikukuwa ni kufanya kazi, muhimu tu ni kwamba umeonekana umeenda kazini. Sasa tunaona pia kuna ule utepetevu fulani au upungufu fulani ambao unajitokeza katika pengine kazi hii au katika serikali hii. Sasa turejelee moja kwa moja katika pengine matukio yaliyokuwa yakiendelea katika jumba au katika boma la huyu bwana. Kumbuka huyu bwana ni tajiri na utajiri wake unatokana na pengine kule kujipakulia mishahara. Na kuna sherehe fulani, na si sherehe tu bali ni sherehe ya kukata kwa shoka ambayo bwana huyu ameandaa nyumbani kwake. Kwanza sherehe hii ameiandaa kwa sababu mtoto wake wa kwanza anajiunga na shule ya chekechea ama nursery school. Alafu sababu ya pili ya pengine ya kuandaa sherehe hii kubwa ni kwamba mtoto wake ambaye ni kitinda mimba, vigego vimeanza kupasua ufizi, yani meno mawili yalikuwa yamejitokeza pale kwenye ufizi wake. Sasa bila shaka sote tunaelewa kwamba kama wewe ni mzazi, huwezi ukakosa sababu ya kusherehekea kwa sababu pengine ya mambo haya mawili. Sasa huyu ni Bwana Mambo anaandaa sherehe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mambo haya mawili ambayo yamefanyika pengine katika nyumba yake. Vile vile ni nadra pia kupata maskini akiandaa sherehe kwa sababu ya mambo kama hayo. Bila shaka huyu bwana pengine ana pesa nyingi tu. Kumbuka anajilipa yeye mwenyewe. Kwa hivyo ana pesa nyingi ambazo huenda zikawa zinakosa matumizi na ndiposa anazitumia katika sherehe za aina hii. Nakumbuka hizi si pesa zake, hizi ni pesa ambazo anazipunja au pesa ambazo anazichota kutoka serikalini. Haya.
Sasa tunaona kwamba katika sherehe hii kuna ubadhirifu mkubwa sana wa mali ya umma. Jambo la kwanza linalojitokeza ni kwamba anatumia magari ya serikali katika sherehe za kibinafsi, na magari haya tunaona yakiwasomba watu wa jamii yake kuwaleta pale shereheni. Zinasomba maji, magari haya yanasomba maji au yanabeba maji kuyaleta pale. Alafu vile vile pia tunaambiwa kwamba kuna wakati mwingine ambapo magari haya ya serikali yangetumika kuwapeleka watoto wake kuogelea na kuwarudisha nyumbani baadaye. Alafu jambo lingine ambalo pengine linaweza likajitokeza hapa ni kwamba sherehe hizi zinapoendelea, kumbuka kwamba zilikuwa zinapeperushwa moja kwa moja kupitia katika vyombo vya habari. Na hivi ni vyombo vya habari kama vile televisheni za kitaifa zilikuwa zinapeperusha sherehe za kibinafsi pale nyumbani kwa Bwana Mambo. Vile vile mitandao ya kijamii pia ilikuwa inapeperusha matukio haya moja kwa moja live. Alafu pia unaona kwamba pia waandishi pia walikuwa wanapeperusha kazi hizi, na Facebook pia walikuwa wanatumia, na WhatsApp pia walikuwa wanapeperusha kazi hizi moja kwa moja. Sasa tunaona kuna pia ubadhirifu wa mali ya umma hapa, kwamba huyu bwana anatumia runinga ya kitaifa kupeperusha sherehe zake za kibinafsi. Nakumbuka naambiwa kwamba hata wale watoto walipokuwa wakipelekwa pengine kuogelea, walikuwa wanapelekwa na magari ya serikali, na kupelekwa kule pia kulikuwa kunapeperushwa moja kwa moja kupitia kwa televisheni za kitaifa, kwamba raia wote wa taifa hilo walikuwa wanafuatilia zile sherehe zilizokuwa zikiendelea, na pia watoto wa Bwana Mambo walipokuwa wameenda pengine kuogelea. Huo ni ubadhirifu wa mali katika hali au kiwango cha juu zaidi. Sasa tunaona sherehe pia zilipoandaliwa kwamba pana vyakula, na vyakula hivi havikupikiwa katika nyumba, havikupikwa katika nyumba ya Mzee Mambo. Tunaambiwa kwamba vyakula hivi vilikuwa vimepikiwa ikuluni na kuletwa kwa magari ya ikulu pale katika pengine ile nyumba. Sasa wale ambao walikuwa wamehudhuria, hao hawakutaka kujua chakula hiki kimetoka wapi na chakula hiki kimepikwa na nani. Ishara ya viongozi ambao wanajiingiza katika pengine tabia za kifisadi na tabia za kuharibu mali ya umma bila kutaka kujua ni akina nani ambao wamefanyia kazi rasilimali hizi, na bila kutaka kujua pengine athari ya ufisadi wao au wa tabia zao za kifisadi katika jamii. Ni ishara tosha tu, ni jazanda ya wale ambao pengine hawataki kujali. Ndiposa tunaambiwa kwamba watu hawakutaka kujua chakula hiki kimepikiwa wapi, kimepikwa na nani, na pengine kwa nini kimepikwa pale. Sasa ni jazanda inajitokeza pale. Alafu tunaona inafika mwendo wa saa 6:30, na katika majira haya tunaona kwamba hawa mabwana wawili Sasa na Mbura walipokuwa wamejikunyata pale, wanaona gari likishukisha vyungu au chungu cha chakula pale, na bila shaka hawakusita, hawakuchelea kufika pale. Wanafika pale na wanajiunga kwenye foleni ya walaji pamoja na wale wanywaji. Wanapakua chakula cha kwanza na wanasema kwamba hiki hatutakula tukiwa tumeketi, hiki tutakula tukiwa tumesimama, kwa sababu hiki kitakuwa tu ni kile cha kutuondolea njaa. Wanakula chakula hiki na wanaposemezana pale wanasema kwamba chakula hicho kilitumbukia tumboni mwao kama jiwe ambalo limetupwa kwenye shimo, kumaanisha hakikuelekea popote pale. Wanamaliza kula kile, alafu wanarudi tena kutunga foleni mara ya pili. Na wanapotunga foleni mara ya pili, awamu hii wanapakia kupakia, wanachota kuchota, wanapakua chakula, vyakula vya aina ainati, wanavila vyote fyu. Alafu baadaye tunaona kwamba wahusika hawa wawili Sasa na Mbura wa baada ya kula vile vyakula, bila shaka inaonyesha ulafi fulani miongoni mwa pengine viongozi katika jamii. Ulafi fulani pale wanapopakua hawajali wenzao, wanapakua kupakua na wanakuja kwa awamu baada ya awamu kula pale. Sasa kawaida ya binadamu anaposhiba mara nyingi sana hushikwa na usingizi. Walipokuwa pengine wameshikwa na usingizi pale au wameanza kusinzia, sasa tumbo zao tunaona matumbo yao yanaanza kujadiliana kuhusu pengine vile vyakula ambavyo wamekula. Aidha yalikuwa na guruma au pengine yalikuwa yanagombana au pengine yalikuwa yanajadiliana. Lakini mazungumzo ukiyasoma kwenye kazi utaona kwamba ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanahusu aina ya vile vyakula. Nakumbuka kwamba mambo yote katika kazi hii yanatumika kijazanda. Unapotumia vyakula ni zile rasilimali, na walaji bila shaka ni wale wanaopora zile rasilimali za umma au wale ambao wana ubadhirifu wa ile mali ya umma, zile mali za umma. Sasa matumbo yao yanaanza kusemezana bila shaka. Tumbo la moja linamuuliza mwingine, wewe umekula nini? Lingine linasema kwamba mimi nimekula wali wa Mbeya. Lingine linasema kwamba mimi nimekula bismart. Wanajadili kuhusu Mbeya, wali wa Mbeya au mchele wa Mbeya. Unapoangalia mchele wa Mbeya, pengine unafungamanishwa na vile vyakula vya kiasili ambavyo mara nyingi sana Waafrika hawavipendi. Alafu bila shaka ukiangalia wali wa Mbeya, tunaposema hivi ni kwamba ni wali ambao watu wengi sana hawaupendi kwa sababu ya tabia yake wakati ambapo pengine unapikwa. Unapouzidishia maji tu hivi kidogo au uupe moto ambao ni mwingi au mdogo, aghalabu utakula ugali au kule pengine yale matope matope tu ambayo pengine yanatokana na ule wali, utaumuka na kuharibika zaidi. Alafu kuna huu wali mwingine ambao ni wa bismati. Bila shaka sote najua tunautambua ni wali wa aina gani. Ni wali ambao mara nyingi sana huwa unapoupika unabaki ukiwa mmoja mmoja tu, hauumuki. Na hata unapouzidishia maji au upe moto mwingi bado utabakia tu kuwa vile vile. Na wali huu bila shaka unatumika pia kijazanda, pengine kurejelea baadhi ya vitu ambavyo vimezalishwa kwa njia za kiteknolojia, na ni vitu ambavyo bila shaka vinatoka katika nchi za ughaibuni na ambavyo watu wengi kutoka katika bara la Afrika huwa wanavipenda zaidi na kuvidhamini zaidi kuliko vile vya kiasili kama vile wali ule wa Mbeya. Sasa tunaona kwamba na sote tunaelewa kwamba kulikuwa na wakati ambao kulizuka sakata kwamba kulikuwa na mchele ambao ulikuwa unatoka Uchina ambao walikuwa wanasema kwamba ulikuwa umeundwa na plastiki. Bila shaka nadhani kwamba tunakumbuka hayo. Kuna wakati ambao habari hizo zilipiga vyombo vya habari hapa na pale. Sasa tunaona inajaribu kuangalia mambo ambayo watu wamedharau na mambo ambayo pengine watu wanayadhamini zaidi. Sasa tunaona wahusika hao wanajadili hayo, na wanapokuwa wakijadili, ghafla bin vu kuna simu fulani inakiriza, na simu hii inapokiriza, wanapoipokea, mmoja kati ya wale wazungumzaji katika simu hiyo anasema kwamba oh, tunawaona, tunawatazama, matukio haya yanapeperushwa moja kwa moja. Hapo ndipo mabwana hawa wanashtuka. Hawakuwa na habari kwamba matukio haya yalikuwa yanapeperushwa kwa vyombo vya habari, televisheni za kitaifa, pamoja na ile mitandao ya kijamii na pamoja na pale katika Facebook au pale WhatsApp, kwamba matukio haya yalikuwa yanapeperushwa. Wanabumburushwa. Na wanabumburushwa kwa nini? Wanajua kwamba pengine walichokuwa wakifanya hakikuwa kinafaa kufanywa, kwamba walikuwa wanaibia serikali pengine masaa ya kufanya kazi wanapotoka pale na kuenda katika sherehe za kibinafsi na kushinda pale mchana kutwa. Vile vile tunaona kuna bwana fulani hapa ambaye anaitwa DJ. Na DJ huyu bila shaka tunaona amealikwa pale ili aje acheze nyimbo kulingana na matakwa ya Bwana Mambo. Na Bwana Mambo alipenda sana kucheza nyimbo ambazo aghalabu zilikuwa zinawakejeli maskini katika jamii. Alitumia, ukiangalia katika ukurasa huu wa 37 katika kazi hii, katika diwani hili, utaona kwamba kuna wimbo fulani hapa ambao alipenda sana kucheza Bwana Mambo wakati ambapo alikuwa na hizi sherehe. Na wimbo huu ulikuwa umeandikwa kishairi bila shaka, na tunapata kwamba unatumia maneno ambayo yanajaribu kuonyesha pengine yale mapuuza na pengine kutojali namna ambavyo maskini walivyokuwa katika hali. Inaonyesha kejeli fulani kwa wale ambao walikuwa hawajiwezi. Ukisoma wimbo huu unasema kwamba Mola ndiye atoae akampa mahuluki, humpa amtakae, hayo ndio humbariki huyo, kwamba huyo ndo humbariki, na kila amnyimae kupata hatodiriki, alafu mpewa hapokonyeki, aliyepewa kapewa, Na hata ukifanya chuki bure unajisumbua. Ona wanavyosema maneno haya. Kumbuka huu ni wimbo ambao bwana huyu anauimba au ana wimbo ambao unachezwa katika sherehe ambazo anatumia pesa za umma, pesa ambazo alikuwa amezipunja au pesa ambazo ameziibia umma. Kumbuka nasema ameiba kwa sababu gani? Hafanyi kazi, lakini anapakua mshahara. Sasa tunaona kwamba kuna huyu bwana ambaye anaitwa DJ, ni rafiki yake Mzee Mambo, anaalikwa kuja kuwaburudisha wageni katika sherehe hii na analipwa mabilioni ya pesa kwa sababu ya kazi hii. Hapo bado unaona kuna ule ubadhirifu wa mali ya umma. Na huyu DJ, hayo hayatoshi. Tukumbuke kwamba bwana huyu pia kwa sababu ya ule pengine uhusiano mwema aliyokuwa nao na viongozi, tunaona kwamba alipii pengine huduma kama vile huduma za maji, halipii umeme na maskini wanalazimika kulipia. Nakumbuka kwamba bwana huyu ni bwana ambaye anajiweza kihela, analipwa hela nyingi tu na ni mabilioni ya pesa. Vile vile bwana huyu alitumia mtaji wa bohari kuu la dawa kufungua duka lake la kibinafsi la kuuza dawa. Sasa tunaona kwamba ni bwana